Ni fursa sasa kuendelea kuweka mazingira wezeshi ili kuwa invite investors wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini. Na kama tulivyosema, serikali tutafanya kazi yetu kutafuta masoko ya uhakika ili tuvutie wawekezaji wengi zaidi. Lakini kubwa kuliko yote, lazima tulinde viwanda vya ndani. Ukilinda kiwanda cha ndani, manake pia unasaidia upatikanaji wa soko la uhakika kwa wakulima. Na maelekezo yalishatoka. Hivi sasa sisi Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ndio tumebakiza hizo hatua za kuhakikisha kwamba sasa tunatengeneza utaratibu mzuri wa matumizi ya kamba za kutumia mkonge zianze kutumika katika ufungaji wa mazao yetu. Na lakini pia ninyi ni mashahidi hivi sasa, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo ya matumizi ya magunia ya ndani kule katika mazao ya korosho na mazao mengine baadhi wameanza kutumia. Kwa tunataka kutengeneza kwanza soko kubwa la ndani ili pia tuwafanye wakulima wetu waweze kuzalisha kwa wingi na kwa tija pia, kufuata kanuni za kilimo bora. Kwa hiyo mimi leo nimepita hapa kuangalia kazi ambazo mnazifanya na nimejiridhisha kwamba mna uwezo mkubwa, lakini pia nimeona bado mashine nyingi hazifanyi kazi na mimi mtaendelea kufanya investment kubwa zaidi. Lakini kama mlivyosema, investment hii inategemeana pia na upatikanaji wa masoko ya uhakika. Kwa kauli yangu hapa mimi leo ni kuhakikishia kwamba kama serikali tutahakikisha kwamba mnapata masoko ya uhakika wa bidhaa zenu ili pia tuchochee kilimo cha mkonge hapa nchini Tanzania, hasa hususan mkoa wa Tanga na mikoa mingine 17 ambayo inalima katani mkonge. Kwa hiyo niondoe hofu na tutafanya kazi hii kwa pamoja kushirikiana na wenzetu wa mazingira kule ili agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu litekelezeke kwa haraka zaidi. Na natumai tukifanya hivyo mtapata soko la uhakika, lakini pia wananchi wengi wataajiriwa, kwa sababu kama nilivyosema katika taarifa yenu, watu wengi sana wamepata fursa ya ajira kupitia kiwanda hichi na kupitia pia zao la mkonge. Kwa hiyo tutafanya hivyo pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa kaya, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kama serikali na malengo ambayo tumejiwekea, tunalipa kipaumbele sana zao la mkonge. Hivi sasa ni moja kati ya mazao ya kimkakati, na tutahakikisha kwamba tunaisaidia bodi kutimiza wajibu wake ili uzalishaji uongezeke na mwisho wa siku mkulima anufaike na kilimo cha zao la mkonge.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaniagiza hapa la kuhakikisha kwamba natoa tangazo la ku invite tender za watu ku supply makorona matatu kwa kuanzia. Kwa kweli is a big step, ni hatua nzuri kwenda mbele katika kuchochea uzalishaji zaidi wa zao la mkonge. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba tunakamilisha huo mchakato kwa haraka zaidi na makorona hayo yaweze kununuliwa mapema zaidi iwezekanavyo. Na niseme tu kwamba tuna bahati, unaona mawaziri katika wizara yetu sasa hivi timu ilivyojipanga ni watu ambao yani enzi ya Mzee Mkapa tulikuwa tunasema askari mwamvuli, lendi na kukimbia. Kwa hiyo tumeanza na maelekezo kama haya tayari unaona yataleta mabadiliko makubwa sana kwenye tasnia ya mkonge. Tunaanza makorona matatu, hatujui kesho wakienda kuchakata vizuri watakuja na makorona mangapi mengine kutusaidia.
Research ya kuweza kujua kiasi gani cha kamba kinahitajika nchini imekuwa ni changamoto, kwa sababu wazalishaji wa kamba za plastiki viwanda vyao vingine vilikuwa kama ni vile viwanda bubu. Kwa hiyo ambao tunaweza tukapata takwimu zilizo sahihi ni takwimu kutoka kwa hivi viwanda vyetu ambavyo vilikuwa viko rasmi.
Yeah. Sawa sawa.
Zile za plastiki zingine zimekuwa katika njia za vificho.
Okay.
Lakini wote wazalishaji wa kamba tuko tayari, tuna uwezo wa kuzalisha. Nikiomba manake hapo Mheshimiwa Naibu Waziri utusaidie, kwa sababu kama waziri mwenye dhamana ya mazingira, Waziri Mkuu kashasema, ina maana hilo anafanyia kazi. Kwa hiyo akamilishe kwa haraka hilo andiko. Tunapozungumzia sisi Salana wafanyakazi zaidi ya 1000 ukichanganya na viwandani kule kwenye usindikaji. Sasa wote hawa manake kiwanda hichi kikifa, cheni nzima manake imeathirika. Na wakulima wote wanategemea mkonge wameathirika.